Yes, ujambo na karibu tena mtazamaji wa JAhctive TV katika chaneli yetu ya kimichezo ya JAhctive TV. Endelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Asante kwako ambaye ndo kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika chaneli hii ya JAhctive TV. Basi nikusii gusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe ujisajili bure kabisa na uwe mwanafamilia ambaye utakuwa ukizipata bure taarifa zetu zote za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tukiziweka hapa. Bana, kubwa na la zaidi, kama ambavyo tumeshuhudia hapo jana Young Africans wakicheza dhidi ya klabu Belouizdad na wakiweza kutakata kwa ushindi mnono kweli kweli wa mabao 4-0 na Young Africans kuweza kufuzu na kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni historia kubwa kweli kweli ambayo imeandikwa. Yako mengi sana ambayo yamezungumzwa, lakini kikubwa zaidi tumeweza kuona hamasa ambayo ilikuwa ikifanywa na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Young Africans Ali Kamwe akihamasisha kweli kweli mashabiki. Hii ilikuwa ni Pacome Day. Tuliona bleach zikitapakaa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini katika majukwaa pia mashabiki waliitika. Kwa hiyo hii watu walikwenda kumuunga mkono Pacome Zouzoua kwa kile ambacho alikifanya, na tuliweza kushuhudia pia soka na kandanda safi ambalo lilichezwa na vijana wa Young Africans, na mwisho wa siku waliweza kutakata bwana. Kwa sasa Mwarabu amekuwa si kitu mbele ya Young Africans mara baada ya kukandwa mabao 4-0 katika mchezo ambao uliweza kutamatika hapo jana, na Young Africans wakaweza kutinga katika hatua ya robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika. Zipo taarifa ambazo ziliweza kuthibitishwa kutoka ndani ya uongozi wa Young Africans kuhusu kupoteza fahamu kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe, na kama ambavyo tumeshuhudia kwamba mara nyingi ama wakati wote ambao mchezo baina ya Yanga na timu pinzani utakapokuwa umemalizika, basi Ali Kamwe anakuwa akihojiwa na kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika mchezo husika. Lakini hapo jana hii haikuweza kutokea mpaka pale ambapo uongozi wa Young Africans ukija kutoa taarifa rasmi na kuthibitisha ya kwamba meneja wao wa habari Ali Kamwe alipata mshtuko na kuzimia baada tu ya kile ambacho kiliwahi kifanyika kwake kikiwa kama ni miujiza ama maajabu makubwa baada ya timu hiyo kutinga hatua ya robo finali, na hii ikichagizwa na hamasa kubwa ya kwake ambayo aliweza kuifanya kuelekea katika mchezo huo, kwani moja pia jambo ambalo liliweza kushuhudiwa. Lakini sasa leo tunayo taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Young Africans juu ya Ali Kamwe ikitolewa pia na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi, ambaye pia ni taarifa ambayo tumeweza kuona rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said akitoa pongezi za dhati kweli kweli kwa Ali Shaban Kamwe, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Young Africans. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amempa zawadi nono kweli kweli Ali Kamwe licha ya kuwa kitandani akiwa anapata matibabu pale hospitali, lakini hii haikusita ama haikuzuia yeye kuweza kutunukiwa zawadi yake kwa kile ambacho amekifanya. Utakumbuka hamasa ambayo aliitengeneza Ali Kamwe iliifanya Young Africans hapo mwaka jana waweza kufika fainali ya kombe la shirikisho, na walivuka kabisa malengo ambayo walikuwa hawajawahi kuvuka hatua robo fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa hamasa ambayo aliifanya Young Africans Ali Kamwe, basi waliweza kufuzu na kwenda mpaka hatua nusu fainali na hatimaye fainali na kumaliza kama mshindi wa pili katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kutolewa na USM Alger ya kule Algeria. Lakini mwisho wa siku hamasa pia kubwa ambayo ameifanya Ali Kamwe katika ligi ya mabingwa barani Afrika, tumeona Young Africans wameweza kufuzu hatua ya robo fainali. Malengo ya wananchi, malengo ya timu, malengo ya club kwa mwaka huu katika michuano ya klabu bingwa ama ligi ya mabingwa barani Afrika ilikuwa ni kufuzu katika hatua ya makundi, na ndio hii ambayo Young Africans walikuwa wakicheza makundi, angali bado na mchezo mmoja dhidi ya National Ahly, lakini wamevuka malengo na kufuzu hatua ya robo fainali, na hiki ndicho ambacho kimemsukuma na kumpelekea rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kutoa zawadi kwa Ali Kamwe kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini pia kumpa pole kwa sababu anatambua ni mapenzi ya aina gani, anatambua ni mahaba ya aina gani ambayo Ali Kamwe alikuwa naye kwa klabu, na hata hivyo alishindwa kuhimili kile ambacho alikishuhudia kana kwamba kweli Young Africans inafuzu Hatua ya robo fainali ikiwa ina mechi moja mkononi. Hili ni jambo ambalo yeye mwenyewe Rais Engineer Hersi anasema alikuwa jambo dogo, na idara ya habari ya Young Africans inafanya kazi kubwa, na amezungumza mengi, na lakini kubwa na la zaidi ni kazi ambayo inafanywa na idara hiyo ya habari na mawasiliano, akikiri ya kwamba moja ya jambo ambalo wanalifanya ni kuhakikisha kwamba timu hiyo inakuwa branded na mashabiki wanajivunia klabu yao. Haya hapa ni maneno ya Rais wa Yanga Engineer Hersi akizungumza baada ya tukio la Ali Kamwe, lakini zawadi ambayo ameweza kumpa kwa kile ambacho Ali Kamwe anastahili kupewa baada ya kile ambacho amekuwa akikifanya.
Sasa Ali bana, Ali ni level nyingine. Si ndio bana? Ali sasa leo namzawadia. Hii ni kazi nzuri unaoifanya bana.
Kwa hiyo bwana President, tunashukuru sana. Na hii inaonyesha vijana wako unatujali, unatufuatilia, na sisi tunakuahidi kuendelea kufanya kazi nzuri inshallah. Inshallah.
Priva, mimi nakushukuru na niwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya. Usajili wa wanachama sio kazi rahisi na changamoto ni nyingi, lakini kitengo chenu kinaanza kukua vizuri. Tumekutoa huku kwenye habari na tumekupeleka kwenye idara ya wanachama huko ukasaidia upatikanaji wa wanachama, kwa sababu tunahitaji kuwekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha tunawafikia wanachama wetu, lakini na mashabiki. Na jukumu kubwa ambalo liko mbele yenu ni kuhakikisha mnawapa elimu ya kutosha, watu waelewe ya kwamba klabu hizi zina mahitaji makubwa financially, zinahitaji pia nafasi kubwa ya wanachama kuwa sehemu ya ushiriki kwa kuchangia ada zao za wanachama, na mwisho wa siku wanaweza pia kuwa wamepunguza mzigo wa kuendesha klabu. Kwa hiyo jukumu kubwa mnalifanya, lakini ni jukumu ambalo linahitajika sana na linapaswa kuwa endelevu. Wanachama wa Young Africans, ni jukumu lenu pia kuiunga mkono timu yenu, kwa sababu sisi kama viongozi kwa resources ambazo tunazo kupitia wadhamini hazitoshi peke yake kuendesha club. Kwa hiyo tuongeze nguvu, tuongeze nguvu. Najua kuna baadhi ya maeneo bado hamjafika, tena makubwa sana katika nchi. Inabidi muwe na plan sasa ambazo zinaweza kuwafikia wanachama wetu. Lakini pia kuna njia ambazo zipo kidijitali. Kuna njia ya kupitia application, mtu anaweza akajisajili na akalipia ada yake akawa mwanachama. Njia ya pili ni kutumia USSD, anaweza akajisajili na akawa mshabiki. Njia ya tatu ni kutumia website, anaweza pia akajisajili akawa mwanachama na mshabiki. Lakini njia ya nne ni njia ya matawi. Unaweza ukaenda kwenye tawi ukajaza fomu yako ukalipa ada, pia ukawa mwanachama au mshabiki wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hizi njia zote nne tunaziweka ili kurahisisha usajili. Kuna mtu labda anaweza asiwe katika nafasi ya kulijua tawi liko jirani yake. Kwa hiyo akatumia nafasi ya either kutumia application akaweza kufanya hizo taratibu, au akatumia website, au akatumia USSD kwa wale ambao wana simu ambazo sio smartphones. Kwa hiyo najua hamjafika mahali pakubwa katika nchi, lakini wekeni jitihada kubwa, mweke jitihada za kuwafikia wanachama wengi ili tuongeze idadi ya watu.
Haya, baada ya Ali Kamwe kupewa na kukabidhiwa zawadi hiyo, na kwa sasa pia tunajuzwa kwamba hali yake inaendelea vizuri, lakini hii ni klabu ya Young Africans baada ya kufuta gundu la miaka 25 na kutinga hatua ya makundi. Young Africans imeweka historia baada ya kufuzu hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza kabisa katika historia yao. Young Africans imetinga hatua hiyo baada ya ushindi wa mabao 4-0 mbele ya klabu ya CR Belouizdad ya Algeria, na kilichoibeba Young Africans ni matokeo mazuri katika mechi baina yao, lakini pia katika hamasa kubwa ambayo ilitengenezwa na afisa habari wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe. Ilikuwa ni show ya Pacome Zouzoua ambaye ilikuwa ni siku yake iliyopewa jina la Pacome Day, na ameonyesha kiwango kikubwa kwenye mchezo huo akiwa paraa mashabiki wao, ikiwemo pia kutoa assist ya bao la tatu lililofungwa na Kennedy Musonda. Mabao ya Young Africans yakifungwa na Mudathiri Yaya mapema kabisa akifungua dimba, Stephane Aziz Ki akiweka chuma cha pili, Kennedy Musonda akiweka chuma ya tatu na Joseph Gwede ambaye huyu ndio unaweza ukasema ameivusha Yanga kwenda hatua ya robo finali akiweka chuma cha nne, na mwisho wa siku Young Africans wamepata shangwe na mashabiki wamefurika kuishangilia timu hiyo. Ilikuwa ni show ya Pacome kama ambavyo iliandaliwa na uongozi wa timu hiyo.
Young Africans imekuwa ni timu ya kwanza kuifunga timu ya Waarabu mabao 4-0 ikifanya hivyo kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam hapo jana, huku pia ikiwa ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi kwenye hatua ya makundi ikiwa ni raundi ya 5 na bado ina mchezo mkononi dhidi ya National Ahly. Katika hatua nyingine, mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara imeiachia msala timu ya Simba ambayo ilitoka suluhu dhidi ya ASEC Mimosas hapo Ijumaa. Inahitaji ushindi wa pointi 3 ili kujihakikishia kufuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ina maana Simba kama watatoka sare, shughuli yao itakuwa imeishia hapo. Young Africans itakutana na National Ahly kwenye mchezo wa marudiano na wa mwisho wa kundi huko Misri mjini Cairo, ukiwa pia ni wa kumaliza hatua ya makundi kabla ya kuanza mbinde mbinde za hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mengi kweli kweli, lakini tutafahamu hapo jana wakati mashabiki wa Young Africans wakishangilia ushindi wao baada ya kuichapa CR Belouizdad mabao 4-0 katika mchezo wa ligi ya mabingwa, basi hali ilikuwa sio nzuri kwa ofisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe baada ya kuzimia, na Kamwe alikutana na kadhia hiyo ama hali hiyo katika kushangilia bao la 4 la Joseph Guede, na ikiwa ni ushindi mkubwa kweli kweli, na akajikuta ameanguka na kuweza kupoteza fahamu kutokana na kile ambacho kinatajwa kama hakuamini kama hicho kinaweza kutokea baada ya kubezwa. Na mwanzo yalikuwa ameshaanza kusika maneno kwamba ikiwa Yanga watashindwa kufuzu ama kushinda mchezo hapo jana, basi bleach itakuwa kama ni jambo la aibu na fedhea kwa timu hiyo, kwa sababu tuliona vile ambavyo mashabiki wengi wamepaka bleach, baadhi ya viongozi wa Young Africans kama pia Ali Kamwe mwenyewe alipaka bleach, lakini kumbe alikuwa anatamani kuona hiki ambacho anaamini kitatokea ama itakuwaje. Kwa hiyo baada ya tukio hilo Ali Kamwe alichukuliwa na kuweza kutolewa nje ya uwanja, kisha akawaishwa katika hospitali na kupatiwa matibabu akiwa ndani ya gari la wagonjwa kabla hajafika katika hospitali. Hata hivyo, katibu wa madaktari wa tiba za wanamichezo nchini Dr. Juma Sufian alithibitisha tukio hilo na kusema Young Africans tayari kupitia uongozi wake wameshafika na kuweza kumuona Ali Kamwe akipatiwa matibabu na tayari anaendelea vizuri, lakini hata hivyo amepongezwa na kupewa zawadi kwa kile ambacho alikifanya ama hamasa kubwa ambayo alitoa, na wananchi wakaweza kufuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimejiri. Maoni yako ni yapi katika hili? Usisite kutuandikia hapa, endelea kukaa karibu nasi, endelea kutufuatilia JAhctive TV kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.